Yes, ndugu wadau, nawaletea mradi wetu mpya wa viwanja. Kama unavyoona eneo letu lipo Kigamboni Mwembe Mdogo, karibu na chuo cha afya. Chuo cha afya kipo mbali na hapa. Eneo letu liapo, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40, bei shilingi milioni 3,500,000. Kama unavyoona mazingira majirani hao, umeme wapo, maji yapo, huduma za kijamii zote zipo. Kama unavyoona mazingira yapo. Alafu pia kuna viwanja futi 50 kwa 80, bei shilingi milioni 7. Futi 50 kwa 80, futi 40 kwa 50, bei milioni 3,500,000. Kigamboni Mwembe Mdogo, karibu na chuo cha afya. Ukipanda magari ya Cheka unashuka kituo kinaitwa Mwembe Mdogo, kona. Kipanda magari ya Cheka unashuka Mwembe Mdogo, kona ya chuo. Kama unavyoona mazingira yapo, eneo lipo mbali na shule ya msingi. Wewe tukuonyeshe shule ya msingi, tukuonyeshe na serikali ya mtaa. Eneo lipo tambarare kabisa. Viwanja vyetu rafiki na greda tunaingiza leo. Hata greda bado ya barabara za mtaa bado haijaingia, greda tunaingiza leo. Umeme wapo, huduma zote za kijamii zipo. Pia tunapokea pesa kwa installment. Awamu ya kwanza viwanja vya milioni 3,500,000 tunapokea milioni 2, milioni 1,500,000 wabakia ndani ya miezi 2. Pia viwanja vya milioni 7 80 kwa 50 tunaanza kupokea milioni 5, nyingine wabakia baada ya miezi 2, au tutakuja kuongea site. Eneo letu liko tambarare kabisa, Kigamboni Mwembe Mdogo. Viwanja vyetu kama unavyoviona hivi hapo, ngoja tuangalie mazingira. Eneo letu ili hapo kama mnavyoliona, na shule ya msingi ile pale mbele mnaiona hiyo shule ya msingi. Shule ya msingi hapo, serikali ya mtaa pia ipo hapo hapo. Kama unavyoona mazingira rafiki kabisa, majumba kama yote, eneo liko center kabisa, Kigamboni Mwembe Mdogo. Karibuni sana wadau, mje kujipatia viwanja vilivyokuwa tambarare kwa bei ya milioni 3,500,000, ukubwa futi 50 kwa 40, 80 kwa 50, bei shilingi milioni 7. Karibuni sana ndugu wadau, mradi wetu mpya tunaofungua leo rasmi. Maji pia yanapatikana kama mnavyoona ndugu wadau, maji masafi kabisa, maji hayapo yanamwagika, waulizi maji, maji yapo. Barabara ya mtaa kubwa kabisa, umeme kama unavyoona wapo, viwanja vipo sehemu nzuri kabisa, eneo tambarare kabisa, barabara za mtaa kubwa na watu wamejenga, watu wanaishi. Shule ya msingi kama nilivyokuonyesha iko mbali na hapa kwenye viwanja, unaiona iko kwenye viwanja. Viwanja vyetu ni bei rahisi kabisa. Kigamboni Mwembe Mdogo, unapanda magari ya Cheka, unashuka kituo Mwembe Mdogo, kona ya chuo ndio kituo chake kama unatokea Kigamboni. Kutokea Mbagala kuna magari yameandikwa. Wewe magari ya Mbagala yameandikwaje yale? Magari ya Mbagala yameandikwaje? Magari ya Mbagala kuja huku wilayani. Kama utatokea Mbagala utapanda magari yameandikwa wilayani. Unapanda pale za Kiemu pale uwanja wa mpira, ndio kuna stendi yao ya magari ya kuja huku. Ukipanda gari za wilayani unaambia kushusha Mwembe Mdogo, njia panda ya chuo. Kama unavyoona seti yetu hizi hapo. Watu wamejenga kabisa, mazingira rafiki kabisa. Njoo ndugu mdau, jipatie kiwanja kwa bei rahisi, kwa bei ya milioni 3,500,000, ukubwa futi 50 kwa 40, futi 50 kwa 80, bei shilingi milioni 7. Ndugu mdau, njoo jua hiyo viwanja vipya kabisa, watu wamejenga, watu wanaishi kweli kweli. Njoo uishi na wewe mazingira yako vizuri, kama unavyoona magorofa majirani, jenga magorofa, umeme upo. Maeneo mazuri kabisa, umeme upo, maji yapo, shule ya msingi haiko mbali, huduma za kijamii zote haziko mbali kabisa, kama unavyoona mazingira. Hao ni majirani zetu hao. Kama mnavyoona mazingira yako rafiki kabisa, hao wote ni majirani zetu kama mnavyoona. Na pale mbele unachokiona ile ni chuo cha afya kile pale. Mazingira yetu ndio yapo hayo. Pale kwa Kigali na kwenye viwanja vyetu, na hao ni majirani zetu kama mnavyoona, hao ni majirani zetu hao. Karibuni ndugu wadau, mjipatie viwanja Bei rahisi kabisa, 3,500,000. Changamkia fursa hadi kujipatia viwanja kwa bei poa kabisa. Kuzungumzia umeme, maji, shule, soko, stendi haiko mbali. Kutoka stendi mpaka hapa bajaji 500, pikipiki shilingi 1000, au unaweza ukatembea kutoka njia panda ya chuo Mwembe Mdogo hapo mpaka hapa ni pikipiki shilingi 1000, bajaji shilingi 500. Pia unaweza ukatembea, ni mwendo wa dakika 5 kwa mguu umefika. Kama unavyoona mazingira hayo, mazingira rafiki kabisa. Viwanja vyetu vyapo,
Nani yule ndugu yake Rodi mwandishi ndo akasema.
usafiri ndio hapo kupokea kona chuo hapo Mwembe Mdogo, usafiri unakupokea unakuleta mpaka site bure kabisa. Kama unavyoona mazingira ndo hayo. Mazingira ndo hayo ndugu wadau, viwanja vyetu ndio hivi hapo hivyo, barabara zake za mtaani hizi hapo. Umeme kama wote, eneo limekuwa na umeme kama lote, maji pia yapo. Haya, na wanafunzi ndio wapo wanarudi shule hao, maana kusema da shule iko wapi? Wanafunzi ndio wao wanarudi shuleni, wanaenda makwao majumbani kwao. Wanafunzi ndio wanarudi kwao. Mazingira ndio hayo, wanafunzi wanarudi shule kama mnavyoona. Mazingira ndio hayo kama mnavyoona, viwanja vyetu hapo kwa wanafunzi wanapopita. Mazingira ndio hayo. Shule ya msingi yapo unaoiona mbele hapo, ile shule ya msingi, barabara kubwa yapo hiyo, huduma zote za kijamii zipo kabisa. Ukiambiwa shule ya msingi yapo, sioji sana, shule ni yapo hiyo. Pale sishuki juu juu. Mazingira ndio hayo jamani, mazingira mazuri kabisa. Pia unaweza kujenga nyumba za apartment au hostel za wanafunzi wa chuo, ukapangisha mpaka 100,000, chumba kimoja mpaka laki, watu wanapanga huko. Unaweza ukaishi au ukajenga nyumba apartment ya kupangisha chumba kimoja mpaka laki. Barabara za mtaa pana kabisa, barabara za mtaa zimechongwa vizuri kabisa kama mnavyoona, mazingira ndio yapo hayo. Hapo ndo chuo cha afya mbele yetu, tunakiona hicho chuo cha afya. Mazingira kama ndo hayo, na watu wamejenga apartment, wamejenga nyumba za kupangisha chumba kimoja huko Kigamboni 100,000. Ndugu wadau, kama mnavyoona mazingira safi kabisa, mazingira mazuri. Hapo ndo kituo utachoshukia kinaitwa kona ya chuo Mwembe Mdogo. Mwembe Mdogo kona ya chuo ndo kituo utachoshukia hapo. Kuja site kwetu kwa kutembea kwa mguu ni mwendo wa dakika 5, ukitumia bajaji shilingi 500, pikipiki shilingi 1000. Hapo ni kona ya chuo ndo kituo Mwembe Mdogo. Unapanda magari ya Cheka kutoka Kigamboni, ukitokea Mbagala unapanda magari yaliyoandikwa chuo, magari yaliyoandikwa Rayani. Utashuka hapo njia panda ya chuo Mwembe Mdogo. Asanteni sana ndugu zangu, karibuni. Viwanja vyetu vipo, tunapokea wateja masaa 24.